Mtazamaji wa Rangile TV, karibu tena katika kipindi chetu siku ya leo, na leo tunazungumzia kuhusu pesa, na tutaweza kukuletea ofisa hapa tuzungumze naye kuhusu masuala ya pesa kutoka QWETU SACCO, ambapo tutajifundisha mengi kuhusiana na uwekezaji na pengine miundo msingi mingine kuhusiana na pesa. Karibu ili tuweze kuandamana pamoja. Kabla hatujaendelea, na kusihi usubscribe, share video zetu na uweze kulike video zetu ili utupatie motisha kuweza kuendelea kuletea video sampuli hii. Karibu tena uweze kutuambia majina yako kisha tuweze kuendelea.
Asante sana kwa majina, naitwa Ann Mwangemi. Mimi ni marketing officer hapo QWETU SACCO. Na QWETU SACCO ni shirika ambalo linapatia wananchi hasa wa Taita Taveta fursa ya kuekeza pesa zao. Wanafungua account, unaweka pesa zako hapo. Unaweza fanya investments, unaweza fungua account kama ya savings ama ufungue, kuna toto account. Tuko na products tofauti tofauti. Tuko na branches in Voi, tuko na branch in Mwatate, Wundanyi, Taveta, na coming next year tutakuwa na branch Mombasa.
Tofauti ya SACCO na benki ni nini? Kwa sababu kuna mabenki na kuna sasa SACCO. Kuna tofauti pengine yoyote?
Ukiingia katika SACCO, wewe haukui mteja, unakuwa mwenye SACCO mwenyewe. Kama QWETU SACCO, for you to become a full member, unafaa kuwa na share capital ya 15,000. Ukitoa hiyo 15,000, you own part of the SACCO, so you're not a client anymore, you're a member, a full member. Ukikuwa full member, there are so many benefits you get. Unapata dividends, unapata interest kila mwaka. Kuna dividends unapata kama kwa share capital unapata 13%, kama kwa long term deposits unapata 9.8%, na other products zote unapata interest. Kwa hivyo pesa itakuwa inaongezeka kwa account yako. Watu wengi walikuwa hawajui mambo kuhusu na SACCO kitambo, na hivi sasa utaona watu wanatoka banks, wanatoka different, sitazitaja, lakini wanatoka different banks in Kenya wanakuja kujoin SACCO kwa sababu wamejua zile benefits SACCO iko nayo. Kwa hivyo mimi ningependa kwanza kuhimiza wananchi kujoin SACCO ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu hata logo yetu yenye inasema faida ya leo na kesho. Kuwekeza si kwa leo, kuwekeza ni unaangalia mbele. You save for your future.
Yes.
And you don't save because you have much. No, the little you have, una save kidogo kidogo inakuwa mingi. Ikikuwa mingi unaweza anzisha biashara yako. Kwa hivyo ukianzisha biashara utaanza kusema mimi nilisoma na sina uajiri, sijaajiriwa. Unaweza jisaidia wewe mwenyewe kwa sababu kuna emergencies. Yes? Huwezi enda kwa bank saa hizi uambie ninahitaji kiasi fulani cha pesa na wakupatie kama hauna collateral and all that. But ukiwa kwa SACCO, ukiwa na savings, tutaangalia huyu amekuwa mteja wetu kwa muda fulani, yeye ni full member, ako na shares za hii NT kiasi, na tukusaidie na hata loan. Na interest zetu ziko chini chini sana.
Naam. Nikikurejesha nyuma kidogo, ulisema kwamba ndiposa uwe mwanachama wa SACCO unanunua hisa, sio?
Yes.
Na pengine unaponunua hisa ziko na benefits pia hizo hisa, zile shares.
Yes. Yes.
Benefit nyingine ni kama gani?
Ukikuwa full member wa SACCO, kama nilivyosema hapo awali, unapata dividends 13%, jambo la kwanza. Jambo la pili, wewe kama full member, in case upatwe na msiba, SACCO itakuwa hapo kukushika mkono. And I'm pretty sure hakuna banks zinafanyanga kitu kama hiyo.
Zinafanya kitu kama hicho.
Hakuna. SACCOs are there for you because you're not a client anymore.
You are a member.
You're a member, you own part of that SACCO. So we will tutakushika mkono, tutatembea na wewe wakati wa msiba na hata wakati wa furaha, kwa sababu tuko na accounts kama Jibambe account. Ukisave na sisi unajipeleka holiday. Toto wa Kwetu account, ukiwa na Toto wa Kwetu account tunachukuanga hawa watoto wote. Kila mwaka kuna fun day. Tunawapeleka mahali kama Vakani ama hoteli tu wajienjoy pia wao. Kurudisha tu Kwa sababu wewe ni full member wa SACCO.
Ni full member.
Yes.
Kuna hii system watu wanasema ya vikundi, sijui kama nyinyi kama SACCO, Kwetu SACCO, mko na system ya kufundisha members wenu kuhusu kuwekeza kwa njia ya vikundi.
Yes, tuko na a lot of member education forums. Wakati mwingi kama mimi marketer huwa naitwa, napigiwa simu, naambiwa na watu ambao wameanza kujua kuhusu SACCO, tunataka kujua zaidi. So wananipigia simu, wananiambia kuja mahali fulani. Naenda nakutana nao na waeleza zile benefits tuko nazo. Na hata kama mtu ako pale nje, kuna individual accounts, unaweza kafungua account yako wewe binafsi, si lazima hata ukuwe kwa chama. Unafungua account yako wewe binafsi, unaanza kuwekeza, na si lazima uwe umeajiriwa. Kwa sababu wakati mwingi watu walikuwa wanasema Kwetu SACCO ni ya walimu. Hapana, Kwetu SACCO saizi imefunguliwa to the whole public. So journalists are coming in, other bankers are coming in, people in the county are coming in, na tuko na clients hata out of the country. So for you to be a part of the SACCO, unaweza kuja kama kikundi ama unaweza kuja kama binafsi. Yes.
Naam, pahali kwingine ukienda kama pengine benki ambazo hatutataja kwa sababu ya mambo fulani, utakuta kwamba hiyo bank hauna mambo ya shares, hauna mambo ya vikundi, na pengine unapowekeza pale interest ni kidogo sana. Pengine SACCO, Kwetu SACCO, interest inakaaje ukilinganisha na maeneo mengine?
Interest yetu iko juu sana kwa sababu kama kikundi ukikuja uwekeze share capital, hiyo 13% lazima mtapata. That is one. Mkikuja mweke pesa zenu kwa super deposits, kuna 10% yenye utakuwa na you earn back into your account. Kwa hivyo okay, na unajua kuna wakati mwingine unaweka pesa zako banki, ukienda umeweka 100,000, ukirudi unapata 70,000. Unashindwa hiyo pesa imeenda wapi? SACCO pesa haipungui, inaongezeka. The interest, no, we don't have that.
Hakuna ledger fee kwa kifupi.
So pesa huwa inaongezeka. So there's so many benefits, and I wish people can get educated.
About the SACCOs more than a bank.
Yes, about the SACCOs. Yeah, because SACCOs has so many benefits, and utaona hata tofauti ya mtu ambaye ako kwa SACCO na mtu mwenye ako kwa bank. Mtu mwenye ako kwa bank atachukua loan, itamsumbua sana kulipa. Haswa hawa watu wa bodaboda, hata huwa nawaonea huruma saa zingine naenda nakutana nao naongelesha. Utachukua loan ya bodaboda ununue bodaboda, lakini utashindwa kuilipa. Eventually they come and claim the boda boda back because you haven't paid the loan, because the interest is extremely high. But when you come to the SACCO, we have boda boda loans. The interest is very, very low. Tunakupatia nini bodaboda, tunakupatia pesa ya kununua bodaboda, unanunua, ukipata faida yako. Tuna discuss the period of time you're supposed to pay the loan. Unalipa polepole na unamaliza. And I guarantee you, most people that take boda boda loans from us huwa wanaweza kulipa, and we don't take the boda boda backs because they have money to pay back and they have money for profit yenye itawasaidia wao na familia zao. Yes.
Tumalize na hili la kuulizana, pengine maeneo mengine wengine wanasema kwamba kiwango cha kuwekeza ni pesa fulani. Pengine SACCO inakubali kila mtu mwenye shilingi 20, 10, 30, everybody who is willing to join.
Absolutely. Absolutely. Everyone willing to join is welcomed. Because you see, with savings, hatusemi kwamba lazima ukuwe na milioni 1 ndio ukuje uwekeze. Ah, ah. Even if you have that 20 shillings, unajinyima, unasema every day nitakuwa natoa 20 bob, 20 bob, 20 bob. At the end of the week, that's more than 100 shillings.
You're right.
Yeah? At the end of the month, that's around 400 to 500 shillings. Ukisave hivyo in 5 years, utakuwa wapi? Utakuwa mbali sana. So anyone, usijiweke chini useme mimi sina pesa, pengine mimi ni mtu wa sokoni ama sina kazi, napata 100 kwa siku, siwezi save.
Mimi napata 100 kwa siku.
No, even if you have 10 shillings, just save it.
Yeah.
The little you have, ukiwekeza kidogo kidogo inaongezeka. Yes.
Na wewe tukimaliza, pengine mwito wako kwa ladies, mwito wako kwa young people ambao wanashindwa watawekeza wapi siku za usoni, utawapea mwito gani?
Mimi ningependa kuwahimiza hasa watu ambao wanafanya kazi and they don't save. They spend and spend and spend. Bahati mbaya kazi iishe, you have nothing to show for.
You're right.
Yes, you don't even have a single coin to yourself. But ukianza kusave pole pole, hata kazi ikiisha, unajua, ah, niko na SACCO, naweza enda nichukue loan inisaidie. Kuna wamama, they are stay at home moms. Wanasema mimi sina kazi, lakini kwa siku unaona mume wako anakuachia pengine 500.
Unajinyima, unasema hii 100 kila siku mume wangu akiniachia 500 wa matumizi, hii 100 najinyima nipeleke kwa sacco. At the end of the month you'll have a lot of money yenye hata hakutakuwa na domestic violence because you have your own cash. You see, and most men wanapenda watu wenye wanajitegemea. Mwanaume akiona pia uko na akili anakuheshimu.
Anafurahi.
Yes. So pia ningehimiza akina mama, hata kama you're a stay at home mom, ukiachia hiyo 500, bring the 100 shillings kwa QWETU SACCO, wekeza, continue saving. Over time you will have a lot of money than spending, spending, spending all the time, alafu mwisho unajipata hauna lolote.
Naam, ambia mwenyeji ambaye ni mtazamaji kuhusu QWETU SACCO, iko wapi QWETU SACCO?
QWETU SACCO iko Taita Taveta County. Our headquarters ziko Voi, lakini pia tuko na ofisi Mwatate, Taveta, Wundanyi, na pia tunafungua ofisi ingine Mombasa. Iko located hapa Voi CBD, just opposite Coop Bank, and it's beside Absa Bank hapa Voi.
Absa Bank, yeah.
Neno langu la mwisho ni kwamba QWETU SACCO imegrow sana under the leadership of our able CEO Charles Kaba. Ameshikilia hiyo sacco vizuri na imeendelea kugrow, na the member educations zimesaidia watu wengi kujua mambo ya sacco. Na ningependa tu kuongeza kwamba usingoje uko na pesa mingi ndio ujoin. Hiyo pesa yako kidogo ambayo uko nayo, just come with it, save with us. Trust me, in 5 years time you won't be where you are right now. You'll have made a step forward.
Naam, asanti Anne Mwangemi kwa mengi. Mtazamaji, ni kwamba ukiwa na pesa zako japo ni shilingi 1, 2, 3, QWETU SACCO wanasema wanafaa muongee ili uweze kusaidiwa jinsi ya kuwezeka na jinsi utakavyoboresha biashara pengine na maisha yako ya usoni. Kutoka hapa Rangile TV sina la ziada na kutakia pia kila la heri uweze kujoin QWETU SACCO kwa faida ya leo na kesho. Na mimi ni memba, je wewe?